Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena kuendelea na ujumbe ule, kuendelea na ujumbe ule ambao niliongea kwenye kipande cha kwanza ama part 1, basi na hii ni part 2 ama kipande cha pili kinachoendelea na ujumbe ule uliosema kunywa sumu kwa mama yangu mzazi 2015 ndio ulikuwa mwanzo wa kubadilika kwangu na kuokoka kwangu. Ile ilikuwa ni part 1 na hii ni part 2 ama kipande cha pili. Baada ya yote kutokea, baada ya yote kuendelea, taratibu zikafanyika za kumpeleka hospitali. Kafika hospitali, basi mimi kila nilipokuwa nikiwaona wagonjwa, kila nilipokuwa nikiwaona wanaoumwa wagonjwa, hapo ndipo nilisema ni kweli na ni hakika, hapana rafiki wa kweli kama Mungu. Ni hakika ukiwa na yeye Mungu, basi marafiki waje wakusaidie ama wasije, basi yeye tu anatosheleza aujuae mwisho wa kila mmoja. Hapo nilipokuwepo hospitali tukiendelea na mamangu, niliona marafiki, niliona majirani, niliona mbona mimi tu, nilichokuwa najiuliza akilini mwangu na kwenye ufahamu wangu, mbona mimi tu ndiye ni kama nina machungu sana, mbona mimi tu ndiye ni kama nina, mbona mimi tu ndiye ni kama napata shida, mbona mimi tu ndiye ni kama niliyeona ni kama ndio napata shida. Nikaja kujua hakuna rafiki wa kweli kama Mungu, hakuna rafiki wa kweli kama Yesu. Hapo tulipokuwa tukiendelea na taratibu za pale hospitali, tukaendelea, lakini baada tu ya kurudi, kwa neema ya Mungu, kwa msaada wa Mungu, kwa mkono wa Mungu, akapona. Ndiye ni siku ambayo siwezi nikaisahau, siwezi nikaisahau mwaka huo 2018, siwezi nikausahau. Miaka nenda miaka rudi, siwezi nikasahau. Basi baada ya hapo, mimi akilini mwangu likawa limejaa lile neno nililokuwa nikilisema kwamba akipona basi mimi tu natafuta kila namna, kila njia niweze kuokoka, kwa sababu kilichonitoa kule kazini hakika huenda alikuwa ni Mungu mwenyewe. Maana Mungu mwenyewe kuna wakati fulani anaweza akaruhusu mabaya fulani ili wawili, watatu, wanne waweze kumrudia ama kuokoka. Anaweza akatumia njia yoyote hata ya kuumiza kwa baadhi ya watu ili watatu, wanne waweze kumrudia. Akilini mwangu likawa limejaa hilo kwamba kapona ndiyo, hakuna rafiki wa kweli kama Mungu, kama Yesu. Nikilala hakuna rafiki wa kweli kama Yesu. Ni kweli nina marafiki, ni kweli nina ndugu, lakini kwa namna mimi nilivyochukulia, kwa nini wenyewe hawakuchukulia kama mimi nilivyokuwa nachukulia? Kwa nini hawakupata maumivu makubwa kama mimi niliyokuwa nikiyapata? Basi nikajua huenda alikuwa ni Mungu mwenyewe alitumia njia hiyo ya kuumiza ili pengine mimi niweze kumgeukia na kumrudia. Basi maisha yakawa yakiendelea, maisha yakawa yakiendelea. Baada ya kurudi nyumbani, basi siku zilivyokuwa zikienda, Nikaja kujikuta ni kama nina mawazo, ni kama lile wazo bado halinitoki kwenye akili yangu, nilivyokuwa nikisema hakika akipona basi mimi tafuta kila namna ya kumrudia Mungu, kila namna ya kuokoka. Marafiki zangu walipokuwa wakiniona nilivyokuwa nikiongea nao, walipokuwa wakiniona nilipokuwa nikiwa kazini, ni kama waliliona badiliko tofauti na siku zingine zote. Ni kama waliona nimekuwa wa tofauti kuliko siku zingine zote. Walianza kuishi ni kama huenda pengine lile la kunywa sumu la tukio lile basi huenda pengine limeniathiri. Lakini wengine walisema hapana, huyu ni kama anakoelekea, ni kama anataka kuokoka huyu, ni kama anakoelekea, ni kama anaelekea kwenye kuokoka huyu. Basi kilichowathibitishia ni kile kitendo ambacho nilikuja kuanza kusikiliza nyimbo za dini. Nilikuja kuanza kusikiliza nyimbo za dini, kitu ambacho kilikuwa kwangu ni kama muujiza. Yaani kitu ambacho kwa watu wengine kilikuwa ni kitu cha kushangaza. Kitu cha kushangaza, kilikuwa ni kitu cha kushangaza kusikiliza nyimbo za dini kwa muda mrefu. Kwa wengine kilikuwa ni kitu cha kushangaza, maana kwa kawaida yangu mimi ilikuwa ni nyimbo nitakazosikiliza basi ni za wale wasanii wa kina Roma, zile za hip hop sana, za kiharakati, akina Roma, akina Khaligraph Jones, akina Stamina na wengine wengine wanaoelekeana na hao. Basi walishangaa ni mtu ambaye sisikilizi tena zile, bali naanza kusikiliza za dini, sikiliza za dini. Watu walikuwa wakishangaa. Lakini siku moja ambayo siku ilikuwa ni siku ya Jumapili, nilikuwa nimesikiliza nyimbo za dini za asubuhi, pengine nadhani mpaka jioni. Alitokea mama mmoja, alikuja mama mmoja ambaye tulikuwa ni jirani naye. Alivyoniona nasikiliza nyimbo za dini, kwanza alishangaa. Alishangaa akajiuliza ni mimi mwenyewe ama ni mwingine. Baada ya kupata jibu kamili, alivyoniona akanicheka sana. Akacheka sana. Lakini akilini mwangu ilikuwa akiniambia twende kanisani, twende kanisani, anza kusali, okoka, basi nitachukua hatua pengine siku hiyo hiyo. Lakini haikuwa hivyo. Alicheka sana. Alicheka sana. Nadhani kilichomfanya acheke ni pengine kushangaa kwamba imekuwaje kuwaje mpaka mimi nimesikiliza nyimbo za dini. Nilikuwa nikisikiliza nyimbo za dini kwa muda mrefu, kitu ambacho kilishangaza. Lakini mimi moyoni mwangu na akilini mwangu ilikuwa ni yoyote atakayeniambia habari za matumaini, habari za Kristo, basi siku hiyo hiyo bila ya kupoteza muda nitachukua hatua siku hiyo hiyo. Lakini haikuwa hivyo. Wawili watatu waliponiona na sikiliza nyimbo za mwimbaji huyu na mchungaji huyu ambaye ilikuwa mimi sio rahisi kumsikiliza. Kwa nikisikiliza nyimbo zake, ilianza kale nilitembea, kazi yangu ikiisha, Noa fungua mlango tuingie, dhambi inaua. Nilikuwa nikizisikiliza sana kwa muda mrefu sana sana, pengine na kuangalia ile filamu ya Mlokole wa Kijijini. Watu wakajua moja kwa moja anakoelekea ni kuokoka.
Nadhani hata moyo wangu ulikuwa hivyo, walichokuwa nakiwaza ndivyo ilivyokuwa, ilikuwa ni kweli. Basi baada ya kusikiliza nyimbo hizo, nilikuwa nikizisikiliza kwenye redio navyorudi usiku kutoka kazini, nazisikiliza nikiwa natembea mtaani kurudi. Wakati fulani hata machozi yalikuwa yakinitoka, hata machozi yalikuwa yakinitoka. Nilikuwa nikilia, nikilia, ilikuwa nikilia, natembea narudi toka kazini nalia. Hapo nacholia, nachotafuta, mi nachotaka niokoke, niokoke, siwezi kustahimili kukaa. Mbona nishaongea kwamba akipona mamangu, akipona mimi takachofanya ndachukua hatua ya kuokoka. Moja, kwa sababu kilichonitoa kule kazini kunileta hapa nikakutana na tukio hilo, kilichonisukuma nilijua moja kwa moja yawezekana huyu ni Mungu, moja kwa moja yawezekana huyu ni Mungu. Lakini pili, ile staili niliyokuwa nikimwona akipata shida na mateso, ile staili aliyokuwa akipata shida na mateso, akitaabika, akilalamika, hiyo ndio namna ambayo nilikuwa nasema hapana, hapana, ni kweli natafuta pesa, lakini mwisho wake, mwisho wake, mwisho wake itanifaidia nini nikapata vyote, lakini mwisho wa siku nikafa kifo cha namna kama hii, ama nikaenda jehanamu. Kuna faida gani? Kuna sababu gani? Kaona tamani sana niokoke. Baada ya kusikiliza nyimbo hizi kwa kipindi hicho 2018, ulikuwa ndio mwezi ambao pastor alikuwa amekuja hapa, Watu walivyoniona nasikiliza nyimbo hizi, nasikiliza, basi wakajua moja kwa moja huyu asukumiwe moja kwa moja ili aokoke. Katokea ndugu yangu mmoja alikuwa kapewa taarifa kwamba huyu ni kama anakuelekea, ni kama anataka kuokoka, kwa sababu tunamuona anavyobadilika, hawi tena kama yule tuliyemzoea. Basi baada ya kujua hilo, kaja pale akanikuta. Kabla ya hapo, nyuma yake nilikuja kuanza, baada ya kuanza kusikiliza hizi nyimbo, nikaanza kumfuatilia kwenye media, kwenye mitandao, nikakutana na wokovu si Bwana asifiwe, bali wokovu ni maisha mapya, ni hali mpya. Nikakutana na injili hiyo, pia nikakutana na injili iliyosema duniani pamekuwa kama kuzimu, hakuna anayepiga kelele. Nikakutana na hiyo, lakini pia nikakutana na nyingine hizo nizisikiliza, nikakutana na nyingine iliyosema, nikakutana na nyingine ambayo nimesahau kidogo. Hapo siku kadhaa mbele ndiyo akaja ndugu yangu ambaye akanipa ratiba za, akaniuliza, nasikia unataka kuokoka. Nikamwambia ndio, ndio ni kweli. Akasema nimesikia fulani na fulani wanasema ni kama nataka kuokoka. Akasema ndio ni kweli. Basi akanipa ratiba za ibada, tiba za maombi kila siku, tiba ya ibada. Basi ulikuwa ndio mwanzo wa kugeuka kwangu.
Kuwa ndio mwanzo wa kubadilika kwangu. Ulikuwa ndio mwanzo wa kubadilika kwangu. Baada ya kuanza kuhudhuria maombi, basi ulikuwa ndio mwanzo wa kubadilika kwangu. Nilikuja nikakutana na andiko hili lililopo kwenye Wakorintho wa pili 5:17 lililosema kwamba, imesema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Kutana na hili ambalo lilinikaa nikawa natafuta upya huo, ninautaka huo upya. Basi ulikuwa ndio mwanzo wa kugeuka kwangu, kubadilika kwangu. Ashukuriwe Mungu kwa sababu aliniokoa kwa staili hiyo. Pengine bila staili hiyo huenda mpaka leo ningekuwa hata sina mpango hata ndoto ya kuokoka. Hata hapo kabla, bila tukio hilo, nilikuwa sina hata mpango, hata wazo, kwa sababu nilichokuwa nawaza mimi ni hip hop tu, ni muziki tu, akilini mwangu ni muziki tu. Ashukuriwe Mungu sana sana, sio kidogo, kwa sababu aliruhusu yatokee hayo ili pengine aniokoe kwa staili kama hiyo, aniokoe kwa njia hiyo. Zani niishie hapa, nitakujia kwa wakati mwingine tena kuelezea zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Naamini mpaka hapa umejifunza kitu sana, umejifunza kitu sana sana. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.